Kauli ya viongozi na marais wa bara Afrika huenda haikutarajiwa na wengi, haswa msimamo mkali waliotoa dhidi ya kesi zinazowakabili Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na Rais wa Sudan Omar El Bashir.
We have resolved that no serving AU head of state or government or anybody acting or entitled to act in such capacity shall be required to appear before any international court or tribunal during his term of office.
Ni agizo ambalo huenda likaonekana kama afueni kwa Rais Kenyatta na naibu wake Ruto, lakini vile vile lina athari zake kwa viongozi hawa wawili, haswa iwapo mahakama ya ICC itatoa agizo la kukamatwa kwao iwapo watadinda kuhudhuria vikao vya kesi zinazowakabili. Kesi ya Ruto inaendelea katika mahakama ya ICC, ilhali ile inayomkabili Rais Kenyatta inatarajiwa kung'oa nanga tarehe 12 mwezi ujao. Ni msimamo ambao viongozi wa bara Afrika wanasema unatokana na hatua ya mahakama ya ICC kutotilia maanani maombi ya kuahirisha kesi dhidi ya Kenyatta na Ruto au kuwaruhusu kuamua ni vikao vipi vya kesi watakavyohudhuria.
President Kenyatta should not appear until the requests we have made is actually answered. So that's a united voice.
Hata hivyo, muungano wa AU umelimbikiziwa lawama kutoka kwa wahusika mbalimbali, haswa makundi ya kijamii ambayo yanadai kuwa uamuzi wa jana wa marais wa bara Afrika unadhihirisha kuwa wanaunga mkono uvunjaji wa sheria kiholela na kujaribu kuwakinga wale wanaokabiliwa na tuhuma za makosa ya jinai.
But fighting impunity, we don't need pressure for that. It's only because we believe in it that we do it. We don't need to be reminded by anyone.
Swala la mataifa ya bara Afrika ambayo yametia sahihi mkataba wa Roma liligusiwa katika kikao kilichokamilika hapo jana. Baadhi ya mataifa ambayo yanaunga mkono pendekezo la bara Afrika kung'atuka kutoka kwa mahakama ya ICC ni pamoja na Sudan, Uganda, Rwanda, Ghana, Algeria, Nigeria, Ethiopia, Zimbabwe na Afrika Kusini. Hata hivyo, taifa la Botswana na mataifa yaliyotawaliwa na Ufaransa wakati wa enzi za ukoloni yakiwemo Ivory Coast, Mali na Senegal yalipinga pendekezo hilo na badala yake yakaunga mkono swala la kuifanyia ukarabati mahakama ya ICC kupitia mabadiliko ya mkataba wa Roma ili mahakama hiyo iweze kuyatilia maanani malalamiko ya mataifa ya bara Afrika. Mojawapo wa mapendekezo hayo ni kuweka kipengele kinachosema kuwa hakuna rais au kiongozi wa nchi atafunguliwa mashtaka katika mahakama hiyo hadi pale atakapohitimisha muhula wake.
And I don't think we should take Africa as now wanting impunity if they are saying president should not be tried, because many countries in the world have it in their national law, many, including Western countries. Their presidents, if they do something, they will be tried after they stop, after their tenure of office is over. So it's not something unique that the Africans are asking for.
Yote tisa la kumi ni kuwa si lazima mahakama ya ICC itimize agizo la muungano wa AU, na hivyo basi Rais Kenyatta na naibu wake Ruto wanasalia na mzigo wa kibinafsi na itawabidi waamue ni njia ipi mwafaka ya kujinasua kutoka kwa tuhuma zinazowakabili katika mahakama ya ICC. Kati ya mataifa 34 ya bara Afrika ambayo yametia sahihi mkataba wa Roma ulioasisi mahakama ya ICC, hakuna taifa lolote ambalo kufikia sasa limepata ujasiri wa kujiondoa kutoka kwa mahakama ya ICC. Na swala ibuka ni je, iwapo mahakama ya ICC itakaidi agizo la muungano wa bara Afrika wa kuahirisha kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, je, mataifa haya yatakuwa na ujasiri wa kujiondoa? Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Addis Ababa, Ethiopia.